Halo, mambo vipi wapenzi watazamaji wa TWM Media, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Ramdi Mabrandi. Tumepata tena fursa leo tarehe 19 mwezi wa 4, kuna dabi kubwa sana kati ya Feba na timu la DN. Lakini pia tumepata fursa ya kukutana na mashabiki wakiwemo wanaume pia na wanawake. Hawa ni mashabiki wa timu ya Feba. Tutaenda kupiga nao mastori mengi kuhusiana na mechi ambayo ipo. Mida mida tunashuka hapo uwanjani ili kuitazama mechi ya DN na Feba. Kwanza tungependa kufahamiana kwa majina. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Chief Killer hapo.
Difkila. Dada Chief.
Chief Killer. Chief Killer.
Dada unaitwa nani?
Diana.
Diana.
Yeah.
Dada unaitwa nani?
Amisa.
Dada unaitwa nani?
Zari.
Dada unaitwa nani?
Mwaju.
Tutaenda kupiga mastori mengi kuhusiana na mechi ambayo ipo leo. Kwanza kabisa tungependa kujua na kuelewa kuhusiana na jinsi mnavyojipanga nyinyi kama timu la Feba na mashabiki wa Feba. Kaka, unaweza kutuelezea kifupi?
Sisi kwanza kama mashabiki wa Feba tunamshukuru Mungu sana kwa kutufikisha hapo tulipo, na inshallah Mungu atusaidia. Mchezo wa leo ushindi ni muhimu na ni lazima sana kwetu. Kwa mechi ya leo tunaitaka na ni mechi ya mafanikio sana kwetu, hususan kwenye timu yetu. Kwa sisi kama washabiki tuna hamasa kubwa na halaso kubwa ya kusubiri mchezo mpaka utakapoisha.
Okay.
Kwa ushindi kwetu naamini ni lazima na tutashinda tu inshallah, Mungu atasaidia.
Dada, ilikuwaje hadi ukakuwa mshabiki wa Feba licha kwa sababu uko kwenye village ya F1? Sasa ilikuwaje ukuona kwamba kuna zingine timu ambazo unaweza ukazishabikia mpaka uwe kwenye timu la Feba? Kwa nini ulivutiwa na timu la Feba?
Naika village ya FN, lifu nipende village na nili timu yenyewe.
Kwa nini hukupenda DN?
Sisi penda matako teketeke mimi naishi mde. Siishi mde, naishi mwa FN, lifu nipende Feba.
Sasa leo mmekutanana na DN na mpo majirani, utaongea nini kuhusiana na ile swala?
Achana na vishangazi, si kwa tunajiamini.
Oh, umeamua kuwaita vishangazi.
Vishangazi wanawake wanajibinua kwa kishindo chao. Ni vishangazi kweli. Sisi tunajiamini kwenye jambo letu.
Unatabirije mechi ya leo?
Lazima.
Ushindi.
Jamani, tena mbili ndio tapiga.
Kwa nini mashabiki wa nani Feba mnazoea kusema mbili mbili mbili, au ndo mmeshajiandaa na mmeshawaambia matokeo yenyewe? Dada, utasemaje kuhusiana na hilo swala?
Wameshatuambia matokeo, hata si wenyewe tunaona tu. Mtoto anatusaidia.
Na ikitokea mmefungwa sasa nyinyi hizo mbili, wewe kama wewe utaongeaje?
Haitatokea, ushindi ni lazima.
Naona kuna dada hapa ameshajiandaa, yani ameingia saluni, amejiseti, amekuwa beautiful kabisa. Utatuambia nini? Kwa nini umeamua kujiseti? Au na wewe ushindi ndio huu, wewe huna mashaka na mechi?
Sina mashaka nayo.
Ila wewe kama wewe unasemaje kuhusiana na mechi ya DN na Feba?
Ushindi lazima.
Kaka, kama kawaida tunajua kwenye mechi waga mnakaa rondo na kuna mambo mengi alafu mko majirani. Baada ya kuwa klasi kwenye hatua hii ya kukutanana na DN, wewe kama wewe ukuona kama kuna mashaka au kuna hatua nyingi ya nyinyi kupoteza mechi ya leo?
Kwanza kwa sisi hatua za kupoteza mechi ya leo kwanza hatuna, kwa sababu tumejiamini na mimi tumejipanga, hii mechi tutashinda tu. Kwa najua hata mwanafunzi akipewa mtihani na mwalimu kwa sio pale pale waga anaropoka eti kwamba wewe hii mechi mimi nitafeli. Kwa kila mwanafunzi kwanza waga anajipa imani kwamba mtihani wake atafaulu. Kwa na sisi ndio hivyo, ya Mungu mengi, lakini mechi ya leo tumejipanga kwa kila kitu na mimi kipo sawa. Pote pote tuko vizuri tu, kila idara, mbele, nyuma, katikati na kiuwanja na kinyumbani, yani kila kitu tu from nowhere tuko vizuri.
Tumemaliza kushuhudia mechi ya R1 na Manakale kutoka kwa mshindi na kufuzu hatua ya final. Wanasubiri kati yenu nyinyi na DN ni nani ambaye atakayetoka. Mamidamida nilifanya interview nao pia wamejigamba, wamesema timu yoyote ambao itakao kutana nao watafunga. Wewe kama wewe uliona mpira wa leo wa jana ambao ulilala leo umemaliziwa, nahisi umeliona. Je, ikitokea sasa mmekutana na Manakale, uone kwamba kuna hatua nyingi ya nyinyi kutokufuzu Hatua ya final?
Kwanza kwa maana kale na wapo hongera zao kwa leo kumfunga RE, kwa maana walichokifanya ni kitu kizuri, naamini wamefuzu kwenda fainali, na sisi bado tuko nyuma, lakini tunapambana. Kwa na sisi pia tutafanya iwezekanalo, leo tunashinda na sisi tutawakuta. Na mpira kama mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo utapokosea hivi mwenzako anakuadhibu, lakini tunajiamini sisi kama washabiki wa Feba tutafanya vizuri. Kwa hiyo maana kale wako vizuri, pia na sisi tuko vizuri. Hatuwezi kujishusha sana, tuwainue licha kwamba wenyewe wametangulia. Kwa shida tu hapo juu tunamalizana nao tu muda wote hapa. Ona mida ndio hii hapa inawadia. Tunamalizana nao tu hivyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunawapiga goli 2. Ndio hicho tu.
Dada, neno moja la mwisho, wewe kama mshabiki wa kike wa Feba unaweza kuongeaje? Maana mara mingi tunazoea mashabiki wa Feba wanawake huwa sio wengi sana uwanjani, na mmefika kwenye hatua nzuri ya nusu final. Unaongeaje na utawaambia nini mashabiki wa kike wa Feba ambao huwa wengi kwenye uwanja kushabikia timu yao?
Leo tu wazidi tu kushabikia Feba, timu ya nyumbani, na maana kwa kuongeza hapa, wasubiri tu hapa. Wasubiri tu live hapa wataamini.
Okay.
Yeah, wataamini.
Dada, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Feba.
Ushindi ni lazima.
Ushindi lazima.
Ndio.
Wewe bado unaona hujajiandaa kwenda mpirani ama hutoenda?
Nitaenda, nikose nini? Naenda shabikia. Juu ushindi ni lazima.
Dada, neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Feba.
Sisi mechi tumeshamaliza kitambo. Twenda tu kumalizia.
Yaani mmeenda kukamilisha? Yaani mmecheza usiku au?
Tumeshamaliza tayari.
Dada, nimekaa na wewe hapa lakini hutaki kuongea. Sasa nimefika hatua yako, utasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Ushindi ni lazima.
Ni lazima. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata updates zetu. Langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko na Rangi Mabrandi. Tuma comment yako kuhusiana na mechi ya leo. Chao.